Kwa hiyo sasa hivi haturuhusu kampeni za aina yoyote katika mkoa wetu wa Katavi. Na ndio maana nikasema hatuhitaji kupita nyumba kwa nyumba kuandikisha wapiga kura, kuandikisha, kuchukua shahada za watu au kuwagawia kadi wanachama wa chama fulani fulani, iwe CCM, iwe CUF, iwe TLP, iwe Chadema. Tunachokisema ni kwamba mikutano ya hadhara ilipigwa marufuku na msajili wa vyama vya siasa Tanzania. Lakini mikutano ya ndani unaruhusiwa kuifanya mikutano ya ndani. Uchaguzi unaruhusiwa kuufanya uchaguzi wako. Lakini swala la kupita nyumba kwa nyumba muda wa kampeni bado. Kwa hiyo mtu atakayepita nyumba kwa nyumba tutashughulika naye kwa sababu atakuwa amekosea na amekosea kabisa utaratibu wa uchaguzi na sheria za nchi. Moto ambaye ilijitokeza kwa sababu wako watu ambao wanasiasa wa vyama tofauti tofauti walikuwa wanajiandaa kupita na wanapita kwenye nyumba kwa nyumba. Wakati mwingine wanatengeneza disturbance kwa wananchi. Nyumba moja mtu anaweza akapita akaanza kumworozesha mwananchi pale, mara anampa kadi, mara anamchukua kitambulisho cha kupiga kura anamuorozesha. Kuna program zao mbalimbali wanasiasa mbalimbali, siwezi kuwataja. Lakini program kama hizo hazitakiwi kwa sasa kwa sababu tayari unatengeneza disturbance kwa wananchi ambao wananchi mle ndani wako wa vyama tofauti tofauti, wako wa ACT, wako wa CCM, wako wa Chadema, wako wa CUF. Kwa hiyo unavoleta disturbance kama zile unasababisha watu wasiwe na hali ya amani, lakini pia ni usumbufu kwa wanajamii ambao wanazunguka katika eneo hilo. Ilikuwa imezuka tabia baadhi ya wananchi wa vyama tofauti tofauti walikuwa wanapita kwenye nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Sasa ile ni mpango ambao ulikuwa unafanyika na baadhi ya vyama vya siasa vilivyopo katika mkoa wetu wa Katavi. Wanapita mpaka vijijini, wanaenda wanadisturb wananchi. Wanapita kwenye mitaa mbalimbali wanadisturb wananchi. Ndio maana nikasema wawe CCM, wawe CUF, wawe TLP, wawe Chadema, ni marufuku kupita nyumba kwa nyumba, kwanza kuwaorozesha wananchi kwa maslahi ya kisiasa. Muda wa kampeni bado, kwa sababu tunaelekea mwezi wa 9 wangapi tutafanya kampeni, kila mmoja atafanya ya kwake. Lakini swala la kufanya mikutano ya hadhara hilo lilishapigwa marufuku na msajili wa vyama vya siasa Tanzania, hilo la kwanza. Lakini la pili, swala zima la kufanya uchaguzi wao wa vyama vya siasa, kufanya vikao vya ndani, hakuna mtu aliyekataza kufanya shughuli kama hizo, kwa sababu kila chama kinazo haki. CCM wana haki, Chadema wana haki, TLP wana haki. Lakini kupita nyumba kwa nyumba ni marufuku, na narudia tena, hakuna mtu atakayeruhusiwa, na atakayeruhusiwa, atakayepita tena tutashughulika naye kama tulivyowashughulikia wengine ambao walikuwa wameanza hiyo shughuli.